Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulisimama jana katika aya ya Surat Assajdah, aya ya 4 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Aya hii tulianza kuielezea na tukasema kwamba katika msahafu utakuta si chini ya mara 7 mara 8 imetajwa katika kuumbwa mbingu na ardhi, na yote hii dalala ala ayi shay, ina dalili kitu gani, inatupa mwelekezo gani kwa kutajwa namna hivi kila mara? Tujue kwamba kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kitu kikubwa sana ya sisi binadamu tuweze alau kufikiria ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna khalqa samawati wal ardh min a'zami ash-shahadat ala haqiqati al-uluhiyyati lillah, ni shahada zilizokuwa kubwa, dalili zilizokuwa kubwa ya kuonesha utukufu wa Allah, wa rububiyati, na ulezi wake, wa wahdaniyati, na upweke wake peke yake, hakuna mwingine anayemsaidia, wa izzatihi, na utukufu wake na nguvu zake, wa qudratihi, wa qayyumiyatihi, lete sifa zake za asma Allah al-husna zote zinaingia katika kuona katika kuumba mbingu na ardhi na vilivyokuwemo ndani yake. Kwa hivyo kiasi ataje kila mara kwa kumzindua, kila anaposoma binadamu ajue anakumbushwa Mwenyezi Mungu aliumba hivyo. Antum ashaddu khalqan am sama, nyinyi mna nguvu kweli, mmeumbwa mwili mkubwa sana au mbingu? Banaha, yeye ndio aliyojenga, na hii banaha peke yake ni miujiza kama tulivyosema ndani, imejengwa, sio kwamba imeundwa tu hivi hivi. Mwenyezi Mungu ametupa yani sharh ya kuelezea kwamba amejenga. Wasamaa banainaha biaidin, kwa nguvu. Wa inna la musiun, hebu jengo gani linalojengwa likawa siku zote jengo lile linapanuka? Jengo kishajenga ishakuwa thabiti. Hizi ndio nguvu za binadamu, lakini Mwenyezi Mungu wa inna la musiun tu katika kupanua tu, napanuka tu. Naam, wa inna musiun. Subhanallah alladhi Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, yeye ndio aliumba mbingu na ardhi, na tumeelezea wama bainahuma, ni vilivyokuwemo baina mbingu na ardhi. Hata wafasiri wengine wakenda kwamba mabainahuma, ambazo ziko aya 3 katika 7 hizi au 8 zilizotaja nini, zilizotaja mabainahuma, na dalili kama vilivyokuwemo ndani, kama kwamba kitu vilivyokuwemo ndani ya bahasha vilivyokuwa vitunu. Na kwa hivyo waliokuwa muhimu katika bainahuma huwa ibn Adam, na binadamu wametukuzwa. Na hapa alosema fi sitati ayyam, katika kuumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Siku sita gani? Mwenyezi Mungu anakusudia kutufahamisha kwa mujibu wa akili zetu, kwa sita zetu. Taibu walipokuwa naomba mbingu na ardhi, wakati huo jua na mwezi ulikuwepo, atakujua siku tayari bado hakukuona na jua. Taibu siku gani wakati alipokuwa akiumba? Dawa Mwenyezi Mungu kaumba, akaleta vitu vyote, akatia hivyo, akatuonesha namna gani kwa mimi nimekujalia nyie siku na mchana katika mwezi, ujue nyakati. Wasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu mwezi. Kul hiya mawaqitu linnas, hiyo kwa ajili ya nyakati kwa watu. Wal haji, najua kwa ajili ya kupata usiku na mchana. Baadhi ya upande wapata usiku hapo mchana, na huku usiku mchana, na lazima iwe hivi. Subhanallah. Kwa hiyo fi sitati ayyam, katika nini Mwenyezi Mungu kutufahamisha kwa mujibu wa akili zetu, kwa hizi siku zenu mima tauduna, siku mnazohesabu. Kwa hivyo sitati ayyam, na sitati ayyam hizi ukilinganisha siku yetu sisi na nyingine tofauti, kwa sababu sisi siku zetu na malaika tofauti. Na tutakwenda hapa katika nini, ilmu ya relativity ya nisbia, nguvu za malaika binisbati ya nguvu za binadamu. Binadamu si chochote. Sasa kwa hivyo utaona aya inayofuatia, yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'udun. Malaika kazi zao wanazozitekeleza hufanya katika siku moja, lakini kwa ukubwa wake miqdaru alfa sanati mimma ta'udun.
Wewe uko kwenda kwa Mwenyezi Mungu juu ya mbingu zetu zote saba na kwenda juu, jua letu lenye kuzunguka likatoa katika ardhi hii siku masaa 24, siku 12, saa 12 12, halafu siku ile moja inafanya kazi nje ya mbingu hii au nje ya solar system yetu طيب nje ya planet yetu ya ardhi, nenda katika Jupiter, nenda katika Uranus, nenda katika Neptune, nenda katika Pluto. Hizi nini hizi, kila moja na siku yake na ukubwa wa siku na ukubwa wa mchana na usiku na ukubwa wa mwaka. Sisi na siku 365 mwaka. Mars iko na siku 80 na ngapi? Siku 86, 80 na ngapi? Kwa sababu liko karibu na jua na ile kwa mbali kule. Mwaka wao miaka kwa miaka yetu sisi nisbia, relatively, kwamba sisi katika planeti yetu tunakhtilafiana. Unataka kujua malaika siku yake ndo sasa na yetu sisi ya dunia hii yetu, kwamba malaika anapoinuka kwenda na kurudi katika. Kwa hivyo anapomuumba Mwenyezi Mungu akasema fi sita ayyam, aghlabu dhann, wallahu a'lam taban, na kwamba siku hizi kwa ajili ya sisi tufahamu ameifanya kwa siku sita, na wengine wakatoka nje zaidi kisayansi wakasema la, katika nini stages za kuumba hii ni stage sita, sasa haikusudiwi siku hii. Rai ya maulama wa sayansi wa kisasa na rai kutoka zamani kwamba sita ayyam Mwenyezi Mungu anashabihisha hizi na siku zetu ili tuweze leo kufahamu. Wallahu aalam, mwachie Mwenyezi Mungu sita yake. Tumesema kwamba nini sita ayyam kwa fi yawmin kana miqdaru alf sanati mimma ta'udun, siku ya malaika mwenye kudabir amri Mwenyezi Mungu akawatuma malaika walmudabbirati amra, tuliposoma Naziati falmudabbirati amra ni wenye kudabir na kutekeleza maamrisho wanaopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa siku kwa Mwenyezi Mungu ni zaidi ya kama miaka 1000 yetu sisi tunahesabu, ndio siku moja tu, au sio? Na kila kitu leo tukitizama kitu kimoja, hebu tuchunguze. Qur'ani imetupa mifano chungu zima. Subhanallah, subhanallah, anatuambia yule alladhi qala ifritu min aljin, yule ifriti. Sasa ifriti, mtoto ifriti huyu papa mara huyu papa mara karuka hapo mara, au sio? Kadhalika ifritu min aljin kasema ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, sio? Ifritu min aljin kasema mimi nitakuletea kiti hicho kabla hujainuka kwenye pale pako. Yani sio kuinuka na kusimama, kuinuka yani katika jalsa yako ina mkutano na mawaziri wako na nini, hata mkimaliza mkutano nusu saa, saa, masaa mawili, kabla hujainuka kiti kitakuwa kishafika. Hizi ndio nguvu za ifrit min aljin. Lakini qala alladhi indahu ilmu min alkitab, kasema mwenye ilmu ya kitabu kasema ana atika bihi kabla an yartadda ilayka nini tarfuk, hata macho yako hujapepesa hujafunga ukafungua tayari, siwaziliana hapo. Sasa malaika atakuwa anafanya vipi? Na Mwenyezi Mungu kun fayakun yake itakuwa vipi? Subhanallah. Sasa hata akasema pale nini, basi alipoona mustaqira, nimetulia kiti chake, akasema nini? Akamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ngojea sasa nikuletee sikuletee, fumba macho basi weze. Kabla hujafumba na kishaleta kwa mbele yake. Subhanallah. Kwa hivyo malaika yudabbiru al-amr, subhanallah. Na kwa hivyo ukija katika sita ayyam, mwachilie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam. Na jana tukachambua hizi siku sita zenyewe au marahil kama zilivyokuja katika aya ya sura nini? Sura Hamim Sijda, au sisi ndio ita sura Fussilat, ikachambuliwa kwa kusema nini? Qul ainnakum aya kuanzia aya 9 Fussilat, qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andada. Sema waambie hivyo nyinyi mnamkataa aliyeumba ardhi. Kaanza ardhi kwanza, ardhi katika nini? Fi yawmain, katika siku mbili. Watajaluna lahu andada, na mkakaa kimpachikia pachikia miungu ya uongo. Dhalika rabbul alamin, huyo Mungu wa walezi wa viumbe vyote hivyo, walimwengu wote, yeye ndo Rabb, yeye ndo mlezi, yeye ndo muumbaji, yeye ndo mtazamaji kila kitu. Halafu kisha siku mbili hizi akaendelea kwa kusema wajaala fiha rawasia, kati ya milima, sio min fawqiha, juu yake. Fawqiha ha inarudi yarja ilayhi ila al-ardh, Sio min fawqi al-ardh, min fawqiha wa baraka fiha, na kwa hivyo kutia milima na kubariki ardhi hii, waqadara fiha aqwataha, akakukadiria vyakula vinavyohitajika na viumbe vyote atakavyokuja kuviumba baadaye, na viumbe vimekuja baadaye vyenye uhai. Kwanza tia aqwat, qut ni chakula, Aqwataha vyakula vyake, miti na vyovyote vinginevyo, Aqwataha fi arba'ati ayyam, zimekuwa siku ngapi hizo? Siku sita au nne? Kule fi yaumain na hapa fi arba'ati ayyam, manake mimi najenga maguzo kwa wiki moja na namaliza matofali yote kwa wiki tatu. Imekuwa ngapi zote?
Nne.
Kwa nini nne?
Ngapi mwanzo ulisoma?
Mwanzo si wiki moja na wiki mbili nyingine kwa wiki tatu.
Vitatu.
Sasa ukitaka kuchukua wiki nne wewe tena hiari yako, lakini kwa wiki tatu, yani moja tu. Ukitaka nguzo tu nakufanya wiki moja, ukitaka jengo kamili mpaka matofali wiki tatu, yani mbili, wiki moja na mbili baadaye inahitaji, au sivyo? Ndio hivi ndivyo vinakuja, kwa sababu siku zote zinataja sita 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 tayam, aya zote mara saba nane unakuta nini? Sita tayam. Halafu hapa iwe nane, itakuwaje tena hapa? Kwa kuchambuliwa hasa kwa wazi, fusila tafsil kwa wazi kabisa, au sivyo? Halafu utasema siku nane, nne, mbili za mwanzo na mbili za pili. Kwa hivyo kazi yote hii ya nini? Kutia majabali, kuthibitisha ardhi, kuibariki, kutia vyakula vyake, hizi siku mbili nyingine kasa siku nne. Thumma stawa ila sama, kisha akatawala mwenyewe katika mbingu yake aliyoumba. Wa hiya dukhan, na iko katika nini? Hali ya nini? Hali ya moshi, dukhan, haiko katika stage. Ndio hao waliochukua tafsiri kwamba marahil takwin alkhalq, takwin au marahil khalq samawati wal ardh, zile stage za kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wakasema kutiwa majabali ni marhala, kubarikiwa marhala, stage, kukadiria chakula chake stage, kuwa mbingu ikawa kama ni moshi dukhan ni stage hiyo, Na mwanzo inna samawati, haoni walikufuru kwamba samawati wa ardha kanat ratqan, ratq ni stage hiyo. Fafataknahuma, ilikuwa kitu kimoja kimeshikamana, alafu tukavipasua tukavilipua tukavigawa. Big Bang ilipotokezea ikanini, fafataknahuma, tukavigawa mbingu na ardhi peke yake, kila moja sehemu yake. Kwa hiyo fatq na ratq stage mbili. Alafu na stage nyingine inakuja nini? Irsa, kutia majabali, alafu kuibarikia, alafu kukadiria chakula, alafu inakuja tena dukhan, stage ya kwa dukhani, alafu baadaye. Hivi ndivyo walivyosema baadhi ya maulama. Sisi tunatazama kwa mujibu walivyosema, ila sisi tupate fikra huku na huku, lakini tujue kwamba Mwenyezi Mungu anavyotuambia ndio sahihi. Ujuzi wetu, kutokujua kwetu kuhusu hizo sita ayam na stage za kuumbwa kwa hivi vitu, mwachilieni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwachilieni mwenyewe Mwenyezi Mungu, sisi tujue kwamba kaiumba kwa siku sita. Taib, kun fayakun iko wapi? Na anahitajia siku sita Mwenyezi Mungu? La, wallahi Mwenyezi Mungu kwa kun fayakun kaumba, na kun fayakun hii kun fayakun hii akaiwachia tena umuri iende wenyewe kwa muda unaotaka kwenda, au sivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kuthibitisha kwamba kila alichokiumbia, tabia ya vitu alivyoviumba viwe vinaendelea kutumika ili kwa maslaha binadamu. Maji kwa moto na kwa baridi na kwa barafu, yote kwa maslaha binadamu. Upepo kwa mkali na kupungua kwa maslaha binadamu. Jua kung'ara kwa nguvu na kuwa nini na usiku kuwa baridi, maslaha binadamu. Mwenyezi Mungu ameumba, anataka ziende stage. Tumesema sisi, wewe unapofanya mtindi, tumesema mfano jana, unaopiga unachanganya na mtindi mkukuu na maziwa, basi imekwisha kazi yako. Kun, au sio? Kuwa mtindi, au sio? Tunajaribu kulinganisha, Halafu unaitia ndani ya friji, unaacha kazi inaendelea masaa 12 au sio, au zaidi, mpaka inakuwa kidogo kidogo, bakteria inafanya kazi mpaka yote inageuka nini? Mtindi. Taib, kuumbwa kutengenezwa kwa mtindi kumechukua muda gani? Masaa 12 au umechukua dakika 3 uliokoroga? Sema kweli yako, au sivyo? Kwa hivyo ukisema kwamba kun fayakun, Mwenyezi Mungu kasema kun fayakun, akawachia wenyewe iendelee kunini, kuinfial, kuwa kama vile anavyotaka. Kwa hivyo subhanallah, Kwa hivyo baadaye faqadahunna sab'a samawati, akazifanya mbingu zile saba zote fi yaumain, basi kwa siku mbili za mwisho. Wa auha fi kulli samain amraha, akaipa wahi kila mbingu na maamrisho yake, kila mbingu na nini kifanye, nyota wewe fanye nini, jua wewe fanye nini, au sio, mwezi wewe fanye nini. Kila amri yake, kila jambo lake limepewa kwa kila kilichoumbwa kwa kazi yake iliyokusudiwa katika ulimwengu huu. Alafu kisha akawaambia, je, mtafanya hivi hivi? Hii dalili kutuonesha kwa Mwenyezi Mungu ameviumba vitu vikubwa kuliko sisi, hata vitu hivyo pia vinamtii Mwenyezi Mungu. Wewe nobe kibinadamu kidogo kile, huna nguvu zozote, mwili wako, maisha yako yote unategemea kipande cha nyama. Chuma kinaoza na kipande cha nyama kinakupeleka miaka 70 80, au vipi? Katika Surat Araf imekuja katika aya ya 54, inna rabbakum Allah, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika Mola wenu mlezi ni yule Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, aliumba mbingu na ardhi katika siku sita. Na hii imetajwa sehemu kadha kadha, siku sita. Thumma, ikisha baada hapo, stawa ala al-arsh, ikisha akatawala juu ya kiti chake cha enzi. Yughshi laila nahara, nasema hufunika usiku kwa mchana, ila akhir aya. Lakini pia imetaja katika aya ya Sura Araf aya 54 kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Ukienda katika Yunus utakuta Mwenyezi Mungu pia ametaja kuumbwa kwa nini katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Aya ya 3 imekuja inna rabbakumullahu, kama ilivyoanza kule katika Al-Araf, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh, yale yale kama ilivyokuja katika Al-Araf. Hakika Mola wenu Allah yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi katika siku sita, thumma stawa ala al-arshi, kisha akanini akakaa katika ufalme wake. Thumma stawa ala al-arsh yudabbiru al-amr. Na hii pia kuna katika Sajda, katika sura Sajda hii inakuja yudabbiru al-amr, anaendesha mambo yote. Al-amr, kullu al-umur inaingia katika amr. Yeye ndio mwenye kuendesha mambo yote. Anaendesha vipi? Anaendesha mwenyewe anavyoendesha kila kitu. Yudabbiru al-amr, tutakutana nayo sasa hivi katika aya 5, au sio? Katika Sajda. Tuiache kwanza yudabbiru al-amr, tutazame hii kwanza. Kwa hivyo kisha yudabbiru al-amr, ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi, hakuna wa kufanya shafaa na kuombe maombezi ila baada ya amri yake Mwenyezi Mungu. Tukitoka hapo tunakwenda katika Hud, Surat Hud aya 3 au sijui ngapi aya ile ya 7 nafikiri. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Allahu akbar. Huku nini? Inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Sasa kisha akaelekea kile kitu chake akakaa katika kiti chake cha ufalme. Hapa katika Surat Hud, huwa alladhi, na ni yeye ambaye khalaqa as-samawati wal arda, mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, katika siku sita. Wa kana arshuhu, na ikawa arshi yake, kiti chake cha enzi, ala alma. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akupeni mtihani na kukutestini nani katika nyie atakayefanya amali njema. Taib. Kwa hivyo tunaona hapa, na tukitizama katika sura nyingine, Surat Qaf, tunakutana Qaf inasema nini? Kaumba mbingu na ardhi, wama massana min lughub walaqad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyam Wama massana min lughub, na kwa hakika tumeumba mbingu na ardhi, mbingu na ardhi katika siku sita. Wama massana min lughub, haijatugusa machofu hata tone ya machofu. Allahu akbar! Na hii dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu anapoumba kitu kwa kun bas fayakun. Taib, ikiwa kun fayakun, mbona imekuwa sita ayyam? Swala pia sio kun fayakun, au hiyo kun yako imekuwa kun kwa siku sita ndio mpaka ikawa, la haiwezi kuwa eh? Mwenyezi Mungu kishatoa amri. Kwa hivyo jawabu mwachilie mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio muweza wa kun fayakun, na kwa hikma yake kaumba kwa sita ayyam. Lakini sasa kuumba na kuacha kitu kinaendelee wenyewe kukua kwa stages wenyewe, ili nini? Binadamu ajue kwamba kitu kama hichi kilikuwa kinahitajia stage hizi kwa Mwenyezi Mungu anavyotaka, kama alivyojalia moto kazi yake kwa ajili ya kuunguza, au sio? Na alipotaka kugeuza Nabii Ibrahim hajaungua. Lakini mchukue hizi principles za kidunia ili zikusaidieni. Mtu anapopiga mfano mtindi, akataka kufanya mtindi kutokana na maziwa, anafanya sinatia mtindi mwingine kidogo, kazi yake anafanya dakika moja tu, au sio? Ikisha baadaye kwa mimi nishafanya mtindi huo, mtindi kale kama mtindi basi, sio ngoja mpaka kucha ifike, inafanya kazi wenyewe, reaction inatokezea ndani, inafika asubuhi, nimefanya dakika moja tu dakika moja tu jana usiku mpaka leo asubuhi, ndio kwa sababu wenyewe reaction inaendelea inaendelea mpaka inakuwa mtindi unaotaka wewe. Lakini hasa kazi ya kun basi, halafu fayakuni inakuwa kwa muda wenyewe tena, sio? Wallahu a'lam. Hizi baadhi nini, baadhi ya sharh ya maulama wanasema kwamba nini, mbona kuna mgongano baina kun fayakun, kwa nini sita tayamu? La wallahi, kun fayakun ilikuwa na sita tayamu imekuwa, na kila moja ina play part yake, role yake katika nini, katika maumbile na maumbile hayo ndio kwa maana wengine wakenda katika masala ya kuumbwa kwa mbingu, wengine wanaotegemea sayansi, waliozama katika mambo ya sayansi wakasema, jamani, dunia ina mambo watu wamechimbua chimbua katika kutafuta. Anasema hii sita ayyam biqasd sittu marahil, marhala baada marhala, stage baada stage. Ndio kama kusema mtindi unapopiga unachukua stage baada stage, kuchanganyika kuchanganyika, ukaingiana na nini na wale nani, anasema nini, anasema bakteria au nini ndani wana act jua ile nini mpaka inakuwa mtindi. Na kadhalika dunia hii stage zake zimepita chungu zima. Stage ya mwanzo asema imepita nini? Fatq, ratq, ratq, halafu fatq, halafu imekuja stage ya dukhan, halafu stage ya ityan, imekuja stage irsai jibal, imekuja stage ya mubarak wa khalqul haya. Subhanallah. Na hizo wamezitoa biistinbat min alayat mbalimbali. Wakasema kwanza stage yote ilikuja fatq wa ratq. Tuposoma aya ni awalam yara alladhina kafaru, hawajaona wale kufuru, anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Asibu hawaoni wale waliokufuru kwamba mbingu na ardhi ilikuwa kitu kimoja imeshikamana. Kwa hivyo kushikamana ni stage ya mwanzo, marhala ya mwanzo. Fafataknahuma fatq, kugawika kila moja sehemu yake ni stage marhala ya pili. Sasa hizi moja katika aya moja katika sura Al-Anbiya tumepata. Hizi nyingine utazipata wapi? Ukienda katika Fussilat, sura Fussilat, hapa tena really sura hii Fussilat, yani fassalat al-umur khalq as-samawati wal ard, imechambua hasa namna gani ilivyochambua. Ikaja katika aya ngapi? Utakuta katika aya 9 na kuendelea mbele katika sura Fussilat, qul, sema ya Muhammad, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, mnamkufuru yule aliyeumba ardhi kwa siku mbili, watajaluna lahu andada, na mkamjalia kuwa na washirika miungu ya uongo, astaghfirullah. Huyo dhalika rabbul alamin, huyo ndio rabbul alamin, mola wa ulimwengu wote.
Dhalika rabbul alamin. Kwa hivyo kasema ardhi kaijenga kwa siku ngapi? Kaiumba kwa siku ngapi? Fi yaumain, kwa siku mbili. Tayib, wajaala fiha rawasiya, sawa, inakuja stage ya irsa, akajalia ndani yake nini? Milima ya kuithibitisha. Wajaala fiha, ndani yake rawasiya nini? Milima na majabali, yani rawasi waljibala arsaha, na majabali na milima akafanya kuithibitisha ardhi hii. Min fawqiha wa baraka fiha, stage ya kuibariki ardhi, marhala nyingine hiyo, stage nyingine. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, na akakadiria vyakula vyake ndani yake. Fi arba'ati ayyam, katika siku nne. Zimekuwa siku ngapi hizo? Siku sita. Ukisema siku sita, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala wal ardi faqadahunna sab'a samawati fi yawmain, mbingu saba zikaja kwa siku mbili, itakuwa nane? La, haiwezi kuwa. Mwanzo kasema qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa nini, khalaqa al-ardha fi yawmain, siku mbili katika kuumba ardhi. Alafu akafanya nini? Akajalia ndani milima rawasi, wa baraka fiha, kuibariki, wa qaddara fiha aqwata, akakadiria vyakula gani, miti gani iwepo ndani yake na maji na nini, vitu vyote hivi fi arba'ati ayyam, katika siku nne. Zimekuwa siku ngapi hizo? La, sio sita, siku nne. Mbili za kwenye ardhi na siku mbili nyingine, mbili baada ya dakika taja fi arba'ati ayyam, pamoja na kuumba kwa ardhi yenyewe, kwa sababu yote yataalaq na ardhi. Ninaposema mimi nakwenda Bububu kwa dakika 10 hapa nikipanda baskeli, nakwenda Bububu kwa dakika 10 na Mangapwani nakwenda kwa dakika 18. Sasa zimekuwa ngapi? 28 au 18? Bububu nakwenda kwa dakika 10 na Mangapwani nakwenda katika kwa dakika ngapi? Dakika 8. Imekuwa ngapi? 18. Au ukisema dakika 18 nakwenda hapa Bububu dakika 10 na nakwenda Mangapwani nakwenda dakika 18. Si sasa ile? Utajua itafute kutoka Bububu mpaka Mangapwani ile dakika 8, au sivyo? Kwa hivyo hapa hivyo hivyo, dakika siku mbili za kuumba ardhi na siku mbili nyingine kujalia fiha rawasia wa baraka fiha wa qadara fiha aqwata fi arba'ati ayyam, mbili za mwanzo na mbili hapa na kwa siku nne. Kwa hivyo kazi yote kuumba ardhi na kutia vitu hivi kwa siku nne. Kwa sababu utasema Qur'ani Mwenyezi Mungu kakosea hesabu, inapokuja ya chini fakadhahunna, akazifanya sab'a samawati, mbingu zote siku saba, fi yaumain, kwa siku mbili, imekuwa siku nane. Na hali kila pale asema ameumba khalaqa samawati wal ardha fi sittati ayyam. Ala, ni maana tu wapotezaji watu wanasema Qur'ani imekosea. Qur'ani imetaja siku sita alafu ghafla ikaingia katika siku nane. La, Allah, mwambie wewe mpumbavu usijua kuhesabu. Kwa sababu mwambie mtu aone kwenda Bububu kwa dakika 10 na kwenda Mangapwani kwa dakika 18, aseme kwamba zote 28. Si atakuwa mpumbavu au sio? Naam. Kwa hivyo siku nne tu zile zile. Thumma stawa ila samaa, ikisha kazielekea mbingu, wa hiya dukhan. Hii marhala nyingine ya dukhan, Na ikiwa kama ni moshi, faqala laha walil ardh, akaiambia mbingu na ardhi, itiya tawan au karha, mje kwangu kwa kusikiza amri zangu, kwa kutii au kwa khiari au kwa karha, kukirihi yani kwa nguvu yani, Mtakuja kwa khiari, mtakuja kwa nguvu. Qalata, vyote viwili vimesema ataina tai'in, tunakuja kwako tukiwa watiifu, tunataka amri zako. Aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilna, hatutaki dhamana sisi. Wa hamala al-insan, binadamu kabeba dhamana, litamkini fi al-ardh, kuendesha ardhi na kuimarisha katika ardhi. Innahu kana dhaluman jahula, hawa waliokataa hawajawa dhalumu wala hawajawa jahula, wamesema hatutaki, tuko tayari tusakhir sisi kwa ajili ya binadamu, kwa ajili yote tuko tayari. Kwa hivyo wao wamesema tunakuja tawan, hatutaki karhan, tunakuja kwa utiifu ili utupe amri zako tufanye kazi yetu mpaka siku unataka wewe, unapotaka kuilipua dunia yote ikawa mwisho siku ya Kiyama. Sawa. Kwa hivyo hapa akaumba na mbingu Akaitengeneza kwa siku mbili. Alafu waauha fi kulli samaa, katika kila mbingu, auha fi kulli samaa amraha, kaipa amri yake na maelekezo yake katika utekelezaji wa kuumba na kutia vinavyotajiwa kutia. Halafu kisha wazayyana samaa dunia bimasabiha wa hifdha, akajalia mbingu ya dunia kwa kutia nyota hizi mtaa na iwe ndio hifadhi. Dhalika taqdiru alaziz alalim, haya ndio aliyokadiria mwenyewe alaziz, mwenye nguvu zisizoshindikana, alalim, mwenye ilmu kubwa kabisa. Kwa hivyo ukitizama hizi aya zote katika aya za kuumbwa kwa mbingu na ardhi, utaona kwamba hutajwa kwa siku sita kuumbwa kwake na siku kwa Mwenyezi Mungu kama tulivyoona sasa hivi aya ijayo ni kwamba ni sasa na alfa sanatin mimma taudun, kama miaka 1000 mnahesabu nyinyi. Tasimama hapa kwa leo. Hadha wallahu aalam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.